Sijasikia. Mkuranga hoye! Mama Samia hoye! Mano tena. Asante sana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa jumuiya yetu ya wakina mama Tanzania UWT, mjumbe wa kamati kuu mama yangu Mary Pius Chatanda, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Pwani, mzee wetu Alhaji Mwinshehe Shabani Mlao. Naomba pia nitambue mama zangu walioko hapa waliofuatana na mwenyekiti wetu wa UWT Taifa, mama yangu Sofia Simba na mama yangu Hawa Ghasia. Naomba nitambue wajumbe wote wa kamati ya siasa ya mkoa waliomsindikiza mjumbe wetu wa kamati kuu. Naomba nitambue pia vile vile waheshimiwa wabunge wateule wagombea wa Chama cha Mapinduzi kutoka katika majimbo mbalimbali ya mkoa wetu wa Pwani, lakini pia vile vile wale wanaotoka katika mikoa ya jirani. Naomba nitambue pia vile vile uwepo wa wazee wangu wa wilaya yetu ya Mkuranga na mkoa wetu wa Pwani wakiongozwa na baba yangu mzee wangu Alhaji Hamisi Kasim ULEGA. Naomba nitambue pia vile vile uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote kuanzia hapa wilayani mpaka katika matawi, mashina yote ya ndani ya wilaya yetu ya Mkuranga. Mheshimiwa Mwenyekiti wa jumuiya yetu ya UWT Taifa na mjumbe wa kamati kuu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu, naomba pia vile vile niwashukuru sana wanamkuranga kwa kujitokeza kwa wingi sana siku hii ya leo kukulaki wewe na kuhakikisha kwamba zoezi la uzinduzi wa kampeni ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inazinduliwa hapa Mkuranga kwa kishindo kikubwa sana. Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kutukubalia kuja kutufanyia zoezi hili adhimu la kihistoria la uzinduzi wa kampeni ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Mkuranga. Asante sana mama yetu kwa kutupa heshima hii kubwa sana. Asante. Naomba niwatambue pia viongozi wa dini wako hapa, viongozi wa dini zetu ambao wamekuja kutuombea dua na baraka njema kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya kinara wetu Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa ajili yetu sisi sote tulioko katika mbio hizi za kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Asanteni sana viongozi wa dini wote mlioko hapa mkiongozwa na shekhe wetu wa wilaya, lakini pia vile vile yuko shekhe wa kata, yuko mchungaji, yuko na kijana shekhe wetu Sheikh Firdaus, na yeye pia vile vile ameungana nasi. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, umenipa kazi ya kusimama mbele ya umma huu kueleza mambo kadha wa kadha, na katika yote hayo muhimu sana kueleza na kuomba kura kwa Chama cha Mapinduzi, kuomba kura kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Mkuranga, mambo ya msingi yamekwisha kusemwa hapa na mimi nitaendelea kuyasisitiza. Kila aliyepata nafasi ya kuzungumza nasi katika umma huu leo ameeleza kwa nini tuendelee kumchagua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ama kwa hakika amefanya kazi kubwa ndani ya miaka minne hii. Imeelezwa hapa namna ya umahiri wake, namna ambavyo amekamilisha miradi ya kimkakati ya taifa letu. Kila aliyesimama katika jukwaa hili ameeleza makubwa na mazuri yaliyofanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi sitapata kuwa mchoyo, nitaeleza kwa muktasari ya kwa nini tuendelee kumchagua Rais kinara wetu Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Mkuranga, Rais Samia amefanya mengi Ndani ya Mkuranga pia ameyafanya mengi. Mwaka 2020 Mkuranga haikuwa na sekondari tulizonazo leo katika elimu. Mkuranga ilikuwa na sekondari 20. Leo ndani ya miaka mitano ya rais, minne ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunazo jumla ya sekondari 38. Ziko kata hazikuwa na sekondari. Moja ya kata ambayo haikuwa kabisa na sekondari ni hii kata tuliyoko hapa leo, kata ya Mwandege. Hivi tunavyozungumza, kata ya Mwandege ina jumla ya sekondari 3. Tumpe nini Rais Samia zaidi ya kumchagua kwa kishindo na kwa heshima kubwa sana? Ndugu zangu wana Mkuranga, waliposema juu ya maendeleo aliyoyafanya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika elimu ya msingi, Rais Samia mwaka 2020 Mkuranga ilikuwa na shule za msingi 107. Leo tuna shule za msingi jumla 145. Mkuranga ina jumla ya shule za msingi zilizoongezeka 38. Na ziko zinazoendelea kujengwa katika hatua mbalimbali. Katika eneo la afya, kwa nini tunasema tuendelee kumchagua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan? Mwaka 2020 jumla zahanati tulizokuwa nazo zilikuwa ni 28. Hivi sasa tuna zahanati takriban 58. Tulikuwa sisi na vituo vya afya viwili. Hivi sasa tuna vituo vya afya 6. Tuna ongezeko la vituo vya afya 4. Watu wa Mbezi wako hapa, ni mashahidi ya kwamba pale Msolwa kuna kituo cha afya pale Mbezi Msolwa. Watu wa Nyamato wako hapa, ni mashahidi ya kwamba tumetengeneza, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuwekea mzigo, tunacho kituo cha afya pale Ngunja. Watu wa Vikindu wako hapa, wanajua kwamba pale Ngunguti tunacho kituo cha afya. Watu wa Magawa wako hapa, wanajua kwamba pale Magawa Makumbea tunacho kituo cha afya kipya kabisa. Tumpe nini Rais Samia zaidi ya kumpa kura za kishindo na kura za heshima?
Ndio hivyo.
Ndugu zangu wana Mkuranga, Mkuranga leo ni wilaya inayoongoza kwa viwanda. Tunavyo jumla ya viwanda vikubwa ambavyo vingine havipo katika nchi yetu wala ukanda wote wa Afrika ya Mashariki na Kati. Tunacho kiwanda cha kutengeneza glasses pale Mkiu na pale Mbezi. Kile cha Mkiu sisi sote ni mashahidi, alikuja kukifungua Rais Samia. Jumla ya viwanda vikubwa 38 viko hapa Mkuranga. Wilaya ya Mkuranga hivi sasa ni moja ya wilaya kubwa katika wilaya za mkoa wa Pwani na taifa letu zinazoweka mchango mkubwa katika mapato ya taifa letu. Lakini ni kutokana na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi, ni kutokana na dira na maono ya kinara wetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo amefungua milango na kuifanya nchi yetu ikimbiliwe na wawekezaji, na leo watoto na vijana wa Kitanzania wanapata ajira za kutosha katika viwanda hivi. Tumpe nini Rais Samia kama sio kura za kishindo za heshima tarehe 29 Oktoba? Mkuranga hoye! Na wote watakaopiga kwa Rais Samia kura wanyoshe mikono juu. Rais Samia hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti, wako watu katika nchi yetu wamesema sana juu ya mambo kadha wa kadha. Moja katika watu waliokuwa wakisema na wakasema sana kulilia mabadiliko ya katiba. Wakaja wakasema hatuwezi kwenda popote kama hatukufanya mabadiliko ya katiba, hivi na hivi, hivi na vile. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na Jemedari wetu, kinara wetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliposimama Kawe akasema ilani ya uchaguzi ya CCM imetoa ahadi ya 25-30 tutakuwa tumepata katiba mpya. Lakini yeye amekwenda mbele zaidi akasema ndani ya siku 100 za mwanzo akichaguliwa tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja ya jambo atakalohakikisha anaufufua mchakato wa katiba mpya na kuwapa Watanzania wanachokitaka. Huyo ndio Rais Samia, mtu muungwana, anachoahidi anatekeleza, anachosema anakisimamia. Na niwaambie, niseme nisiseme, hakuna mwingine katika orodha tulionayo ya wagombea wa urais anayejua jambo la katiba wapi limekotokea na wapi liliishia na wapi tunapotaka kuliendea wa kumzidi Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndiyo maana nawaambia sisi wana CCM, sisi wananchi wa Tanzania, sisi wana Mkuranga na hata wasiokuwa wana CCM waliokuwa wanatamani juu ya jambo la katiba, ili tuipate katiba mpya, maana yake ni kwamba tumchague tena Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, anajua iliishia wapi, anajua ilianzia wapi. Rais Samia hoye! Rais Samia ni kinara wa maridhiano. Ushahidi upo ya kwamba huyu mama ni mtu muungwana, ya kwamba huyu mama anaipenda Tanzania, ya kwamba huyu mama anawapenda Watanzania. Ndio maana hata kule Zanzibar alipokuwa waziri mwandamizi katika muafaka uliopatikana juu ya siasa zilizokuwa zinaendelea kule, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati ule, na kwa namna nchi ilivyomwamini na viongozi walivyomwamini na wazee wetu walivyomwamini, alikuwemo katika timu ya muafaka wa kitaifa wa kuhakikisha kwamba Zanzibar inapona na watu wanaendelea kuishi kama taifa moja. Huyo ndio kinara tunayekwenda kumpigia kura tarehe 29 Oktoba, na kwamba anakwenda kuendeleza yale yaliyoasisiwa na waasisi wetu, wazee wa taifa letu, la kuifanya Tanzania iendelee kuwa kinara wa amani, utulivu, mshikamano na wala watu kutokubaguana kwa namna yoyote ile, kutokubaguana kwa dini zetu, kutokubaguana kwa kabila zetu, kutokubaguana kwa rangi wala jinsia zetu. Huyo ndio Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nimesimama hapa, nataka niwaambie ya kwamba katika kazi iliyoahidiwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha ya kwamba tunajenga miundombinu imara katika taifa letu. Ni Rais Samia aliyeniagiza mimi kijana wenu Abdalla Hamisi Ulega ya kwamba watu wa Mkuranga, watu wa Kusini, watu wanaokwenda mikoa mbalimbali Tanzania, asante. Huu uje tu mzigo. Umeona bwana, asante, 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 asante sana. Asante.
Kura yangu nimpe nani mie? Nampa ULEGA mtoto wa nyumbani. Kura yangu nimpe nani mie? Lega mtoto wa nyumbani we. Kura yangu nimpe nani mie? Nampa ULEGA mtoto wa nyumbani. Kura yangu nimpe nani mie?
Asante.
Nampa ULEGA mtoto wa nyumbani.
Asante, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais Samia aliniagiza mimi kijana wenu, mtoto wenu, amepata taarifa ya namna ambavyo watu wa upande wa Dar es Salaam ya Kusini Wanateseka sana na eneo la kutoka Mbagala rangi tatu mpaka Kongowe. Nikiwa waziri wa ujenzi, akasema la kwanza, hakikisha tathmini ya wanaodai ilipwe. Tukalipa fidia, na baada ya kulipa fidia akaniagiza tutafute mkandarasi. Tukapata mkandarasi, na baada ya kupata mkandarasi akaniambia hela ngapi ya kianzio inayohitajika, ikafanywa kazi hiyo. Sasa yale yalikwisha kufanywa, ninaeleza yaliyokwisha kufanywa katika ahadi aliyoitoa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo yeye anakwenda kuisimamia, na ndio maana tukasema tumchague tena kwa kura nyingi za kishindo, ni ujenzi wa barabara ya kisasa ya kutoka Mbagala rangi tatu mpaka Kongowe mpaka Mkuranga, barabara nne, mbili zinaingia mbili zinatoka. Hapo vipi?
Hapo poa.
Mkuranga oye!
Oye!
Mkuranga oye!
Oye!
Mama Samia oye!
Wapinzani wameshika tama, CCM tunachekelea. Meshika tama, CCM tunachekelea. Wameleta shobo kwa mganga wameongopewa, wanaleta shobo kwa mganga wameongopewa.
Asante sana. Bwana. Ala. Aya. Asante. Yanaitwa maokoto. Umeona bana? Kwa hivyo nataka niseme katika hii listi ya wale ambao wameomba nafasi ya urais ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenye uzoefu, mwenye nia, mwenye utayari, mwenye weledi, muungwana anayetimiza ahadi zake, anayeweza kutuondolea adha, anayeweza kutusaidia kuhakikisha ya kwamba adha ya foleni hapa inakwenda. Na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imekwisha kuahidi jambo hilo, na sasa tunakwenda kulitekeleza. Na ndio maana tukasema tarehe 29 Oktoba tunachukua, tunawewa. Hapo vipi? Lakini kama haitoshi, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeeleza juu ya kuimarisha barabara vijijini. Tunalo jambo linalohusu uimarishwaji wa barabara zetu vijijini, na kinara wa jambo hili sio mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, tukimsaidia mimi na waheshimiwa madiwani wenzangu walioko hapa, na baadaye mjumbe wa kamati kuu atawasimamisha hapa kwa pamoja wote. Nataka niwahakikishieni ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi itakayokwenda kusimamiwa na jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, inayoeleza juu ya kuhakikisha kwamba tutaongeza huduma za maji katika eneo lote la vijiji vyetu, lakini na maeneo ya mji. Tunafahamu Mkuranga ni eneo linalokuwa kwa kasi sana, watu wanahamia kila kukicha na mahitaji yanaongezeka. Na mimi nitumie jukwaa hili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT na mjumbe wa kamati kuu, kumshukuru sana Rais Samia. Wakati tuko mwishoni mwa uongozi wa awamu, tulipata nafasi ya kupata mradi mkubwa wa maji ambao utakwenda kusambazwa kutoka Mkuranga mjini mpaka kuja kata zote hizi za mjini huku, maanake Vikindu, Mwandege, Vianzi, Tambani, Mipeko, zote zinakwenda kupata mradi mkubwa sana wa maji. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Moja ya jambo lingine kubwa wanamkuranga wanalitamani ambalo tutakwenda kulipigania kwa uhakika kabisa ni kuhakikisha ya kwamba Mkuranga inapanda hadhi yake.
Yes.
Hii Mkuranga ina idadi nzuri ya watu, Ndio wilaya yenye idadi kubwa zaidi ya watu katika mkoa wetu. Mkuranga yetu ina viwanda vingi, ina sifa za kutosha. Tunajua kwamba wananchi wengi wanatamani sasa hadhi yake Mkuranga iongezeke, na tutamuomba Mheshimiwa Rais ya kwamba mara baada ya kumchagua kwa kura nyingi za kishindo na za heshima, Mkuranga ipande hadhi, siku moja na sisi tukawe manispaa inayoitwa manispaa ya Mkuranga. Mkuranga hoye! Mkuranga hoye! Tutakosaje jambo la namna hiyo ikiwa tuna viwanda 38 vikubwa, tuna viwanda 74 vya kati, tuna zaidi ya viwanda 100 vidogo vidogo. Vijana wengi sana hapa wameajiriwa katika viwanda. Tunamshukuru Rais Samia kwa kufungua milango, ndio maana vijana wamepata ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuwapa matumaini, niendelee kuwapa matumaini ya kwamba kwa mara ya kwanza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaeleza juu ya kwenda kukamilisha bandari kule Kisiju. Ilani ya uchaguzi tena imeitaja wazi mpaka barabara ile yote kwenda kupata lami. Barabara zetu mpaka zinazokwenda kutuunganisha na mkoa kwa maana ya Kibaha, kama barabara ya kutoka Kiguza kwenda Hoyoyo mpaka kule Mwanadilatu, hizi ni barabara zimepandishwa hadhi na zenyewe zitakwenda kuwa katika viwango vya lami. Tumpe nini Rais Samia kama sio kura nyingi za kishindo, kura nyingi za heshima? Na mimi nikuhakikishie hapa Mkuranga Rais Samia atapata asilimia hazipungui 97 ya kura zote. Tumejipanga vizuri, kwa sababu haya ninayoyasema tunataka tukayatimize kwa vitendo. Watu wa Mkuranga wamesoma kitabu cha ilani, wameona mwendo kasi unakuja Mkuranga. Wangapi wanasema mwendo kasi uingie Mkuranga? Mama Samia oye! Niseme nisiseme? Ukichungulia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaeleza ya kwamba tunakuja kujenga kituo kikubwa cha mabasi ya kusini, kinakuja na mabasi ya mwendo kasi yanakwenda mpaka Mkuranga. Kwa hivyo zile barabara nne, mbili zinaingia Mkuranga, mbili zinatoka Mkuranga na mbili katikati ni za mabasi yanayokwenda haraka, yani BRT. Mnajua hiyo inakuwaje maana yake? Niseme Mkuranga kama Ulaya. Hapo vipi? Hapo vipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo umekuja kutuzindulia kampeni. Tunayo mambo mengi ya kuzungumza na wanamkuranga kata kwa kata. Nikuhakikishie, mimi na madiwani wenzangu tutafanya kampeni za kiungwana na za kistaarabu. Tutapita kijiji kwa kijiji, tutakwenda kueleza yatakayofanywa katika kijiji hiko, tutakwenda kueleza yatakayofanywa katika kata hiyo kwa ufasaha, kwa muda maalumu wenye kutosheleza. Leo tumetambika hapa na wako watu walikuwa wanasema oh, uchaguzi hivi, uchaguzi vile. Huu umati ulioko hapa, ndugu mwenyekiti, ni ushahidi wa wazi ya kwamba uchaguzi tunao na tunatamba nao. Mama Samia oye!
Oye!
Mama Samia leo kiboko.
Maokoto au?
Maokoto haya.
Haya, okota ndugu yangu.
Asante, asante. Nataka niseme umati huu Uliohudhuria mkutano wa mbunge tu uliokuja kuwekwa baraka na mjumbe wa kamati kuu ni ushahidi wa kutosha ya kwamba uchaguzi tunao na tarehe 29 tunakwenda kuweka tiki. Tumeona mgombea wetu akipita kila kona, watu wamejaa na kila mtu anamuombea dua njema. Mgombea mwenza naye kila anapokwenda watu wamejaa na watu wanawaombea dua njema. Sasa waelewe ya kwamba tarehe 29 mwezi Oktoba tunakwenda kuweka tiki, tunakwenda kuchagua amani ya taifa letu, tunakwenda kuchagua utulivu wa taifa letu, tunakwenda kuchagua mshikamano katika taifa letu, tunakwenda kudumisha umoja wetu wa Kitanzania ambao ndio tunaojivunia.
Hapo chache. We mama Chereko, oh Ulega kakuwa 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 mama Chereko, oh Ulega kakuwa.
Mkuranga we! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa maneno muhimu kabisa. Amani ya taifa letu ndiyo inayotufanya tunajadili barabara. Amani ya taifa letu ndio inayotufanya tunajadili mwendo kasi. Amani ya taifa letu ndio inayotufanya tunajadili huduma za maji. Amani ya taifa letu ndio inayotufanya tunajadili hospitali. Amani ya taifa letu ndio inayotufanya tunajadili viwanda. Amani ya taifa letu ndio inayotufanya tunajadili uwezeshaji wa kiuchumi wa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu viongozi na wanamkuranga wenzangu na Watanzania kwa ujumla, mahala pasipo na amani hakuna muda wa kujadili barabara. Mahala pasipo na amani hakuna muda wa kujadili hospitali. Mahala pasipo na amani hakuna muda wa kujadili ajira za vijana. Hakuna muda wa kujadili maji. Tunapata muda wa kujadili mambo yote haya ya maendeleo ni kwa sababu ya amani tulionayo katika taifa letu. Na Mwenyezi Mungu, tunawaomba viongozi wa dini muendelee kuiombea amani yetu. Ule Utanzania wa kutokubaguana ambao Rais Samia ameutunza na ameendelea kuulea uendelee kudumu. Leo utamaduni tulioukuta sisi ambao wazee wetu wameuasisi, nyumba moja yenye Mkristo na Muislamu, watu wanaishi kwa upendo. Inafika mahala Mkristo aliyeinunua jogoo lake yeye mwenyewe kwa fedha zake yeye mwenyewe, anachukua jogoo lile, anamtafuta mpangaji mwenzake anayeitwa Abdalla, anamwambia Abdalla, naomba umchinje jogoo huyu. Abdalla anachinja yule jogoo, ananyonyolewa. Mkristo yule aliyemwambia Abdalla ambaye ni Muislamu anampika, wanakula pamoja bila ya kubaguana. Hiyo ndio Tanzania. Nimefurahi sana mwenyekiti wetu wa UWT amesema hapa, tuwapuuze wale wahuni wote wenye nia na malengo ya kutaka kutubagua, wenye nia na malengo ya kutaka kuturejesha kusikojulikana. Tanzania ni moja na Rais Samia ameapa kuilinda na CCM imeapa kuilinda, na Utanzania wetu ndio kipaumbele chetu, na sisi tutakwenda kumchagua Rais Samia, tutakwenda kuichagua CCM kwa sababu ndio ambao wamethibitisha au tumethibitisha ya kwamba tutalinda Utanzania wetu.
Mama Samia hoye! Nimalizie kwa kuhakikishia wanamkuranga wenzangu ya kwamba nitafanya kazi kwa uaminifu, nitafanya kazi kwa uadilifu, nitafanya kazi na wote ndugu zangu bila ya kumbagua yeyote yule, ili tuijenge Mkuranga yetu, ili tuijenge pwani yetu, ili tuijenge Tanzania yetu. Nimefurahi na nimechukua maelekezo yote ya wakubwa waliosema katika minbari hii ya kwamba Abdalla, tunakutaka uwaunganishe wanamkuranga, tunakutaka uwaunganishe watu wote ili nchi yetu katika wilaya ya Mkuranga isonge mbele. Nimeyapokea maelekezo haya. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, hapa leo tuna jambo jingine dogo la kumalizia, na kwa ruksa yako niliseme jambo hilo. Sisi tumejipanga vyema juu ya kufanya kampeni. Tunavyo vipeperushi vya kutosha tulivyochangiwa pia na marafiki zetu, na sisi wenyewe tumejichangisha pia, mimi na madiwani wenzangu. Viko hapa ambapo kila diwani atapata. Lakini tumechukua na speakers za kwenda kunadi sera na kumnadi Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kila kata, ziko hapo, watapata pia vile vile. Nataka niwahakikishie wana Mkuranga, tumetengeneza fulana nyingi sana ambazo zitaenea kwa wapiga kura wengi sana. Tutazigawa kwa utaratibu mzuri ambao utawafikia watu walio wengi matawini, vijijini na vitongojini. Msiwe na wasiwasi wowote, zitawafikieni kule. Tumejipanga imara kufanya kampeni za kishindo, kampeni za kiungwana, kampeni za mtu kwa mtu, kampeni za nyumba kwa nyumba, kampeni za kuhakikisha tunaeleza sera, tunaeleza mambo tutakayokwenda kuyafanya kwa Watanzania walioko hapa Mkuranga.